Upendo Nkone, mwanamama kutoka mkoa wa Kigoma ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda chetu cha gospel. Mwezi wa tano pamoja na mwezi wa sita hajatoka kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam kimialiko. Zaidi sana amekuwa akihudumu hapa hapa ndani ya jiji, na yote kwa yote leo ana nafasi nzuri ya kusema nawe kuhusiana na swala zima la wokovu, kama baridi baridi, kama vuguvugu vuguvugu, moto moto. Hey, nimemtafuta hapa Upendo Nkone.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake maishani mwangu, anaendelea kunisaidia na kunitetea. Nimekuwa na huduma za humu humu Dar es Salaam kwa miezi miwili, mwezi wa tano na huu wa sita. Nimekuwa na huduma hapa Dar es Salaam pande za huku kule. Basi namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Hata Jumapili nilikuwa Mtongani, Mtoni pale KKT, tulikuwa na shughuli nzito pale. Tunamshukuru Mungu alitusaidia, tulimaliza salama. Lakini pia nimekuwa na huduma maeneo mengine mengine hapa Dar, na kesho nitakuwa hapo EAGT Sinza makaburini hapo hapo nitakuwa hapo nikihudumu kuanzia saa 4:30 mpaka jioni. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hizi kazi. Nipo Dar es Salaam kwa miezi miwili, mwezi wa tano na wa sita sijatoka sana, nimekuwa na kazi za humu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, lakini kuanzia mwezi ujao tunaanza tena mikiki mikiki, kukimbia kimbia huku na kule kwa ajili ya kueneza Injili ya Yesu Kristo, na namshukuru Mungu sana kwa mambo yote. Jambo ambalo nataka kuongea usiku wa leo ni kwamba ama siku ya leo ni kwamba watu tumtumikie Mungu pasipo kuwa na unafiki. Kama ni moto basi uwe moto, kama ni baridi uwe baridi, usiwe vuguvugu. Tumekuwa na wimbi kubwa la watu wanaomtumikia Mungu kwa unafiki. Unacheka, unaongea, unaomba, watu wanakuona kama umeokoka, lakini kumbe hujaokoka. Matendo yako wewe unajijua mwenyewe. Wito wangu ni kwamba tusiwe wanafiki katika ufalme wa Mungu. Usifanye kazi ya Mungu kwa unafiki, uwe halisi, kwa sababu unafiki na kujichanganya mbeleni kuna kukwama, kuna mkwamo. Halafu kumtumikia Mungu na kutenda dhambi ni vitu viwili tofauti ambavyo vinakataana. Ukimtumikia, Biblia inasema kila alitaja jina la Bwana na aache uovu. Ndugu yangu, umefunika uovu sana na unaupaka mafuta watu wasijue kwamba ni uovu, lakini kila Biblia inasema kila lililotendwa gizani litaletwa nuruni. Yaani utaaibika, utaaibika. Acha uhuni, acha kufanya huduma na uhuni. Tumika kikwelikweli, tumika kwa uaminifu. Kama unaona hujaacha, hujataka kuacha uhuni, basi achana na kumtumikia Mungu, endelea. Biblia inasema mchafu azidi kuwa mchafu, mtakatifu azidi kutakaswa. Basi wewe ueleweke uko upande gani? Kama ni moto moto, baridi baridi, usiwe vuguvugu, Bwana atakutapika. Kumtumikia Mungu na kwenda kugusa dhambi, utakuja kuaibika siku ambayo hukuitegemea. Umefanya vituko huko, watu wamekurekodi, vitu vinakuja kuwa wazi. Acheni tusimame kwa Mungu vizuri, tumtumikie Mungu vizuri, tuache kutumika kwa unafiki na kufunika dhambi. Tutaaibika siku moja.
Oh yes, huyu ni Upendo Nkone akiweka wazi kabisa kwa wale ambao pengine umechagua kuwa baridi, basi uwe baridi, kama kuwa moto, kuwa moto, usiwe vuguvugu vugu.
Mungu.
Na kwenye wokovu hakuna unafiki. Hii hapa ichukue ikusaidie zaidi na zaidi popote pale ulipo.